إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam sambamba na ahli zake na masahaba zake wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, na kila ambaye kwamba atapita katika njia yao mpaka siku ya mwisho. Ayuha nasu ibadallah, mawdu'una al-yawm bi'auni Allah subhanahu wa ta'ala muamaratu wa mughamaratu bani Israila linabiyihim Musa alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu katika imani, maudhui yetu katika hotuba yetu ya leo inazungumzia vituko na vitimbi walivyokuwa navyo Bani Israili wa nabii wao Musa alayhi salatu wasalam. Ayuha nasu ibadallah, qala ahlul ilmi kalimatu Israil maanaha abdun. Wanataja wanawachuoni ya kwamba neno Israili katika lugha ya Kiarabu maana yake ni abdun, kwa maana ni mtumwa. Hiyo ndiyo maana ya neno Israili lughatan. Wa awwal man summiya bi Israil Nabiyullah Yaqub alayhi salam, na wa kwanza kuitwa kwa jina hili Israili ni nabii wa Allah Yaqub alayhi salatu wasalam. Ayuha nasu ibadallah, katika umma zilizotangulia Allah subhanahu wa ta'ala faddala bani Israila ala alalamin, aliufadhilisha umma huu, aliutukuza umma huu, akawafanya kuwa ni watu bora katika ulimwengu. Bani Israili alaihim, hawa walikuwa ni watu bora, na Allah subhanahu wa ta'ala fadalahum ala alalamin, aliwafadhilisha juu ya walimwengu wote. Miongoni mwa mambo yenye kuonyesha fadla za Bani Israili katika sura Ali Imran aya nambari 93, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala kullu at-ta'ami kana illa li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Katika mambo yenye kuonyesha fadla walizokuwa nazo umma huu na namna ambavyo Allah rafa'ahum ala alalamin, alivyowanyanyua wakawa juu kuliko walimwengu wengine, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa Bani Israili, waliambiwa wale watakacho, illa ma harrama Israilu ala nafsihi, isipokuwa kile ambacho Israeli wenyewe waliamua kujiharamishia, wakasema chakula fulani hatutaki, hicho ndicho ambacho wakawa hawali, lakini hawakuwekewa mipaka katika vyakula kama ilivyokuwa zama hizi sasa hivi. Ni katika mambo yenye kuonyesha fadhila.
Na daraja na rifaa waliokuwa nayo Bani Israili. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Al-Jathia aya nambari 16 anasema Allah subhanahu wa ta'ala mambo aliyowafadhilisha Bani Israili: walaqad atayna bani Israila alkitaba walhukma wan-nubuwa warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum 'ala al-'alamin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad atayna bani Israila alkitab, na hakika tumewapa Bani Israila kitabu, kwa maana ya sheria wamepewa Bani Israili, wal hukma, kadhalika pia wamepewa hukmu, wan nubuwa, na tumeteua kutoka kwao manabii. Wanataja ahlul ilmi ya kwamba 80% ya mitume na manabii basi wametokana na Bani Israili. Kisha katika mambo tuliowapa, warazaqnahum min at-tayyibat, tuliwaruzuku katika mambo mazuri, katika vyakula vizuri, wafaddalnahum ala alalamin, na tukawafanya kuwa ndio watu bora, tukawafadhilisha kuliko walimwengu wengine waliotangulia. Hizi ni aya zenye kuonyesha fadhila walizokuwa nazo Bani Israili. Kwa ajili hiyo, dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amewakumbusha Bani Israili katika kulinda na kutimiza ahadi. Anasema Allah katika suratul Baqara, ya Bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwasemesha Bani Israil, ya Bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nimekuneemesheni juu yenu, wa awfu biahdi ufi biahdikum, natimizeni ahadi yangu nami nitatimiza ahadi yenu, wa iyaya farhabun, na peke yangu mimi mniogope. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Bani Israili neema alizowafadhilisha wana wa Israeli, kisha anawataka Allah subhanahu wa ta'ala wao watimize ahadi waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Allah atimize ahadi yake kwao. Ayuha nasu ibadallah, katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatunuku na aliwapa wana wa Israeli, bali dhakarahum Allah subhanahu wa ta'ala kaifa ahlaka aduwahum Fir'aun, katika neema ambazo Allah aliwafadhilisha bali amewakumbusha katika Qur'ani katika aya nyingi ni namna ambavyo Allah alivyomwangamiza adui yao Firaun. Ni katika neema kubwa mno walizopewa Bani Israili. Katika suratul Baqara aya nambari 49 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh najaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh najaynakum min ali fir'aun, nakumbukeni tulipokuokoeni kutokamana na watu wa Firaun, yasumunakum su'al adhab, walikupeni adhabu mbaya sana. Katika watu ambao waliwateseni nyinyi Bani Israila kwa adhabu mbalimbali tena mbaya sana ni Firauni na watu wake. Kumbukeni tulipokuokoeni na watu hawa katika mambo mabaya waliyofanya kwenu, yudhabbiuna abnaakum, walikuwa wakiwachinja watoto wenu wa kiume wanapozaliwa. Akizaliwa mtoto wa kiume wanamchinja, wayastahiyuna nisaakum, na wanawaacha watoto wa kike. Wa bidhalikum bala'un min rabbikum adhim. Haya ni katika mambo ambayo Firauni na watu wake waliyafanya kwa Bani Israili, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa wao. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Ash-Shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza namna alivyookoa Bani Israili kwa adui wao Firaun alayhi la'natullah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Katika aya nyingine imekuja an asri bi ibadi laila innakum muttaba'un. Nakumbukeni ambapo tulimpa wahai usiku wa manane Musa alayhi salatu wasalam Tukamwambia kimbia na waja wangu, kimbia na Bani Israili, hakika nyinyi mnafuatwa. Firaun asubuhi ya leo hii anataka awachinje, kimbieni usiku huu, jiokoeni na Firaun. Ayuha nasu ibadallah, wakakimbia Bani Israili, wakamkimbia adui wao Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa makhraj, wakamkimbia Firaun wakiwa wanatembea, wakiwa katika miguu yao wanamkimbia Firaun. Wakaona kwamba njia nyepesi ya kufika mapema sehemu walipoambiwa waende ni kupita katika maeneo yenye ukanda wa bahari. Ayuha nasu ibadallah, wakaifikia bahari. Katika kukimbia kwenda na huku, wakitafuta njia ya kumkimbia Firaun, lazima wapite njia ambazo hazijazoeleka ili kuepusha kukamatwa na Firaun ambaye akiamua awakimbize atatafuta vipando mbalimbali katika kuwafika Bani Israili. Wakatokezea sehemu yenye bahari, lakini kumbe Firauni alikuwa anafuata nyayo zao, na yeye na watu wake wako nyuma wanafuata Bani Israili. Wakafikia kiwango wakawa Bani Israili mbele yao kuna bahari, hawawezi tena kuendelea safari. Njia waliobaki nayo ni kutafuta njia, warudi walikotoka, watafute njia nyingine, kisha wapite waendelee na safari yao. Walipogeuka nyuma, wakaona jeshi la Firaun, Haman, Firaun na jeshi lao wakiwa wanawafuata wana wa Israeli. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, falamma taraa aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yalipokutana makundi haya mawili, mbele kuna bahari hawawezi kwenda, na nyuma Firauni anakuja hawezi kurudi. Qala ashabu Musa, hapa ndipo Bani Israila wakasema wakiwa wanaofia na woga walionao, wakamwambia watu wa Musa, kumwambia Musa, ya Musa, qala ashabu Musa inna lamudrakun, Musa, sisi tunakamatwa hapa, wewe umetorosha, lakini huyu akitushika atatuua sisi. Qala kalla, Musa akawaambia sivyo, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika si vinginevyo, mimi niko na Mola wangu Allah, yeye ataniongoza mimi, hawezi kutukamata watu kama hawa. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbusha Musa na akampa wahi Musa namna ya kujivua na kuokoka kutokamana na Firauni na watu wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-'azim wajawazna bi bani Israila al-bahra fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tukampa wahi Musa tukamwambia anidrib bi'asaka al-bahr, piga fimbo yako katika bahari, ipige fimbo yako bahari. Fanfalaq, bahari ikajichana, fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim, ikapatikana njia kubwa, wakavuka hapo Bani Israili. Ikhtalafa ahlul ilm fi hadha al-mawdi, wametofautiana ahlul ilm katika maudhi hii. Wako wanaoona na wanaosema ya kwamba zilichanika njia 12 kwa sababu Bani Israila walikuwa makabila 12, kila kabila likapita katika njia yao. Na wako katika wao ahlul ilm wanaosema ilikuwa njia moja kubwa, kisha wao wakapita katika njia kama hiyo, na Firaun na watu wake wakaingia na wao katika kumfuata Musa na watu wake, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza hapo, wao wakiwa wanamtazama Firaun akiwa anaangamia na watu wake. Hii ni katika neema kubwa sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwakumbusha Bani Israili. Ayuha nasu ibadallah, falamma abaru al-bahra, walipovuka bahari Bani Israili walipomaliza kitendo cha kuvuka bahari, wakamsahau Allah, wakamsahau yule ambaye amewavusha katika sehemu ambayo hakuna binadamu aliyewahi kuvuka kwa namna walivyovuka wao, kwa namna ile waliovuka wao hakuna. Wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-A'raf aya nambari 138 na aya nambari 139, wajawazna bibani Israila al-bahra fa'ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan Kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wajawazna bibani Israila al-bahra, tukawavusha Bani Israila katika bahari, faatau ala qaumin, wakafika kwa watu ambao yaakufuna ala asnamin lahum, wanayaabudia masanamu. Wakawakuta watu wanaabudu masanamu. Qalu ya Musa, Bani Israila maji bado hayajakauka katika miguu yao na nguo zao bado zina maji. Wakafikia kiwango Bani Israila wakamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tunataka ututengenezee Mungu kama Mungu wanaoabudia wao. Tutengenezee na sisi Mungu, tunataka tuwe na Mungu kama wale ama wao wanamwabudia. Qala innakum qaumun tajhalun, Musa akasema nyinyi ni watu wajinga mno. Mola ambaye amemwangamiza Firauni mkiwa mnaona, Mola ambaye amekuvusheni katika bahari, sehemu ambayo hakuna kiumbe aliyewahi kuvuka kwa namna mlivyovuka nyinyi. Kisha baada ya kuvuka bahari mnamsahau Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ahlul ilm falamma abaru al-bahr fasummu abraniyun. Wanasema ahlul ilm walipovuka bahari ndio wakaitwa kuwa ni Abraniyun wa Ibrania. Sababu ya kuitwa hivyo liannahum abaru al-bahra, kwa sababu wao walivuka bahari. Ayuha nasu ibadallah, bali Musa katika maneno maelezo mengine ya aya akawaambia, aghaira Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin, hivi nikuleteeni mola mwingine asiyekuwa Allah, mimi ndo nifanye kazi hiyo, hali ya kuwa Allah amekufadhilisheni nyinyi mkawa bora kuliko ulimwengu wengine. Kisha akawakumbusha lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha, wa idh anjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Ayuha nasu ibadallah, hawa ni Bani Israili wakaomba kuabudia mola mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, je, walinyenyekea kwa Allah baada ya ukumbusho huu kutoka kwa Musa alayhi salatu wasalam? Falamma abaru al-bahr shakau ila Musa min shiddati ash-shamsi wa harriha, walipovuka bahari wakaenda kutoa mashtaka kwa Musa, ewe Musa, tunaomba kivuli, jua limekuwa kali sana, joto limekuwa kali sana, tunaomba utupatie kivuli, tumechoka na jua kali. Hawa ni Bani Israili, yani pamoja kwamba wamesalimishwa na wameokolewa na mtu ambaye alikuwa akiwaadhibu kwa adhabu mbalimbali, lakini wanataka kivuli kwa Musa alayhi salatu wasalam. Wapi Musa atakuja na kivuli? Wapi Musa atatoa kivuli? Na wote wako katika hali moja. Ayuha nasu ibadallah, Musa alayhi salatu wasalam tawajaha ila rabbi, akaelekea kwa Mola wake na akamwomba Allah, ya Rab, waja wako wanataka kivuli, jua limekuwa kali na joto limekuwa kali. Ayuha nasu ibadallah, katika suratu Al-A'raf aya nambari 171 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh natakna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh natakna al-jabala fawqahum, kumbukeni tulipoliondosha jabali tukaliweka juu yao mlima. Allah ameuamrisha ondoka, kaa juu ya Bani Israeli, jua lije lipige mlima, wao wapate kivuli cha ule mlima. Kaannahu dhullatun, kana kwamba ni kiwingu kimefunika juu yao. Wadhannu annahu waqi'un bihim, wakamwambia Musa, Musa, kitu gani umetuletea hiki? Huu mlima tunaangukia sisi. Akawaambia yule ambaye ameuamrisha uje juu yenu ndiye ambaye anaulinda, ondoeni hofu. Ayuha nasu ibadallah, hizi ni katika fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwafadhilisha kwazo Bani Israili. Falam yaqna'u min dhalik, hawakutosheka na hilo Bani Israili, bal talabu talaban akhar min Musa alayhi salam, bali walipeleka ombi lingine, waliomba ombi lingine kwa Musa alayhi salatu wasalam. Wakapeleka ombi ya Musa, aljuu aljuu, Musa wewe huoni aibu? Tangu usiku umetukimbiza kutoka kule tulikotoka mpaka sasa hivi jua limekuwa kali, njaa pia ya kuuma, tunataka vyakula. Aina yati Musa bitaam, Wapi Musa akawajia na vyakula? Badala ya kushauriana wapi tupate vyakula, wao wanaambia Musa, tugee msosi, wewe umetukimbiza muda mrefu, umetutembeza tu, tunataka chakula sisi, tunataka utupe chakula wewe. Wapi Musa atakuja na chakula? Walam yakun hunaka mata'im wala fanadiq, hapakuwa na migahawa, hapakuwa na mahoteli. Wapi Musa atakuja na vyakula? Ayuha nasu ibadallah, katika suratul Baqara aya nambari 57, sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Musa kumwelekea Allah kumwambia Rabbi inna ibadaka, hakika waja wako, ishtakau min ju'in, wameleta mashtaka ya njaa, wape chakula. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea chakula cha manna na salwa. Kisha akasema katika sura hii, wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kumbukeni mlipoomba kivuli tukawaleteeni kiwingu juu yenu, tukawaleteeni jabali ikawa kama vile kiwingu juu yenu, na kadhalika mlipotaka vyakula tukawaleteeni manna na salwa. Na manna na salwa ni mkate mbichi na asali mbichi, ni mkate na asali mbichi ambao umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaletewa chakula, kisha wakaambiwa kulu, kuleni, kuleni min tayyibat, katika vyakula vizuri, ma razaqnakum, tulivyokupeni riziki, kuleni vyakula hivi. Wakawa wanakula chakula kutoka peponi, viumbe ambao wamediriki kupata chakula kutoka peponi ni Bani Israili. Tena kikawa kinakuja kwa muda mwafaka, asubuhi kinakuja ndani ya time, mchana kadhalika pia na usiku, na hawana kazi ya kuosha vyombo wala kupangiana zamu ya kuosha vyombo, bali muda mwafaka vinakuja na muda baadaye vyombo vinaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha Bani Israila katika hilo. Ayuha nasu ibadallah, falamma akalu washabi'u atashu, walipokula wakashiba wakapata kiu, hawakumshukuru Allah kwa chakula alichowapa, bal talabu talaban akhar min Musa, bali waliomba ombi lingine kwa Musa alayhi salatu wasalam. Qalu ya Musa almau almau. Bani Israila wakamwambia Musa, mbona Mungu wako ana sera, chakula tu bila maji, tunaomba maji, mwambie atupe maji, tuna kiu. Wanamwomba Musa maombi ya kumkomoa. Ayuha nasu ibadallah, Musa akamwambia ya Rabb, waja wako wamekula sasa hivi wana kiu ya maji, wapatie maji. Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoonyesha ujabali na uzito na nguvu walizonazo, wapi Allah aliyetoa maji? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh istasqa Musa liqaumi, kumbukeni Musa alipoomba maji kuombea watu wake, faqulna drib bi'asaka al-hajar, tukamwambia Musa fimbo yako hii piga katika jiwe, famfajarat minhu 12 aina, zikapasuka chemchemu 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kila watu kila kabila walijua sehemu yake ya kunywa maji ni ile pale. Chemchemu 12 kuonyesha kwamba baina yao wenyewe pia walikuwa wanagombana. Ndio maana maji yakija yanakuja njia 12, kila kabila hakuna haja ya kugombana na wenzao, wakanywe katika sehemu yao. Ayuha nasu ibadallah, kisha Allah akawaambia kulu, kuleni chakula mnachopewa kutoka peponi, washrabu, na kunyweni maji yaliyotoka katika jiwe, min rizqillah, katika riziki za Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, ninachowaomba tu msifanye katika ardhi hii ufisadi. Ayuha nasu ibadallah, falamma akalu washaribu washabi'u zadu tughyanan wa kufra, walipokula kadhalika pia wakanywa, kadhalika pia wakashiba, wakazidisha jeuri kwa Musa alayhi salatu wasalam. Qalu ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, akamwambia Musa, kila siku manna na salwa tu, hatubadilishiwi chakula, sisi hatutoweza kukaa na wewe kama msosi wenyewe ni mmoja tu kila siku. Katika Suratul Baqara aya nambari 61 Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbak yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qal atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum. Katika suratul Baqara aya nambari 61 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qultum ya Musa, kumbukeni mliposema kumwambia Musa, ewe Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, sisi hatuwezi kuvumilia chakula kimoja. Fad'u lana rabbak, naomba utuombee kwa Mungu wako, si kwa Mola wetu, kwa Mola wako, muombe Mola wako, kwa maana wao hawahusiki na Mola huyo, hawahusiki na Mola ambaye amewavusha katika bahari, hawahusiki na Mola ambaye amemwangamiza adui yao Firaun, hawahusiki na Mola ambaye amewapa manna na salwa, hawahusiki na Mola ambaye amewapa vinywaji watakavyo. Tuombee kwa Mola wako. Tuombee nini? Yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Sisi ni watu na nguvu zetu bwana. Chakula kila siku tunataka tulime, tuna hamu na matango, tuna hamu na mboga za majani, tuna hamu na karoti, tuna hamu na vitunguu maji kila siku salwa nini? Mwambie Mola wako atubadilishie chakula. Ayuha nasu ibadallah, Musa akawaambia, hakika nyinyi kweli ni watu wapumbavu. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mmechagua kitu duni, mnaacha kitu ambacho ni bora. Lakini kwa kuwa mmeomba, ihbitu misra, nendeni katika ardhi ya Misri, fa inna lakum ma sa'altum, hakika nyinyi huko mtapata mlichokiomba. Ayuha nasu ibadallah, wakaenda katika ardhi ya Misri na wakalima na wakapata mazao walioyaomba. Kama ilivyofahamika siku zote, mtu akilima anapomaliza kulima zile nguo alizovaa kikawaida huwa zinachakaa, na ndio maana wakulima wana nguo special kwa ajili ya kilimo. Nguo zao zilipochakaa kwa ajili ya kilimo, wakarudi kwa Musa akamwambia, thiyaban thiyaban ya Musa, kila siku nguo zile zile tu tangu kwa Firaun, jasho linakauka humo humo tu. Mwambie Mungu wako tunataka shopping, atutoe shopping, tunahitaji nguo zingine. Ayuha nasu ibadallah, na hakuna fundi cherehani wa kuwapima kwamba huyu anavaa upana ni saizi kadhaa na urefu ni saizi kadhaa. Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, hivi Allah hajui saizi zao? Basi Allah akamwambia Musa, waambie asubuhi nguo zinakuja. Na walipoamka tu wakakuta nguo zimekaa nje ya mahema yao, na kila anayesema ajaribu ndio saizi yake hiyo hiyo inayomtosha. Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia shopping Bani Israili. Ayuha nasu ibadallah, baada ya haya yote ambayo Allah aliwafanyia Bani Israili, Allah subhanahu wa ta'ala alimuhitaji Musa siku 40 kwa ajili ya kumpa sheria, asiwaongoze Bani Israili kichwa mchunga. Akamwita Musa ili awaambie kitu gani awaamrishe Bani Israili wakifanye na kitu gani awakataze Bani Israili wakiache. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara aya nambari 51, wa idh wa'adna Musa 40 layla thumma ittakhadhtumul ijla min ba'di wa antum zalimun. Kumbukeni Allah alipomchukua Musa siku 40 kwa ajili ya kumpa sheria ya Taurati. Musa, kitendo cha Musa kuondoka siku 40, Bani Israili wakamtafuta ndama, mnyama ndama, ndama wa ng'ombe, wakamfanya kuwa ndio Mungu wao, wakawa wanamwabudu, wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, Musa alayhi salatu wassalam aliporudi alikasirika, nusu ampige ndugu yake Harun, kwa sababu alimwachia wao, aliwaachia Harun, nusu ampige Harun. Harun akasema, ya Musa, mimi nimewashindwa hao watu ni wabishi mno, nikasubiri warudi kwa sababu na sheria. Basi kwa sheria hizo huenda Allah akawaongoza katika wao. Ayuha nasu ibadallah, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfadhilisha Musa, akawaombea msamaha, thumma afa Allahu anhum, kisha Allah akawasamehe Bani Israeli kutokamana na dhambi walioifanya. Kisha Musa akawaambia, haya yote mnayofanya ni kwa sababu hamna mwongozo. Nimekwenda kwa Allah Mola wenu, Rabbi wa Rabbukum, na amenipa mwongozo. Allah anakuamrisheni mfanye kadha.
Na Allah anakuamrisheni mfanye hili na anakukatazeni kufanya kadha. Kuanzia leo mtaishi katika mwongozo huu. Wakati Musa anawaelekeza, wanatazamana sura mmoja baada ya mwingine, anamwambia unamuelewa huyu. Musa alipomaliza wakamwambia, qalu ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan. Musa, sisi wewe unajidanganya, sisi hatutokuamini wewe milele mpaka tumuone huyo Allah live bila chenga, aje hapa ndio tutakuamini wewe Musa. Walipotamka maneno hayo, Arhamur Rahimin, mwenye huruma kuliko wote wenye huruma, alikasirika Allah subhanahu wa ta'ala, huruma yake kaweka pembeni, akataka kuonyesha Bani Israeli yeye ni nani. Wallahu yatawalla sarair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Ayuha nasu ibadallah, Bani Israili walipoomba jambo hili la kwamba hawatomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hawatomwamini Musa mpaka wamuone Allah aje mbele yao live, ndipo watamwamini Musa alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala dakika sekunde ile ile hawakuchukua raundi, Allah subhanahu wa ta'ala amatahum jamia, wote akawafisha mauti, akawajia sekunde ile ile. Akabakia Musa na Haruni peke yao wamesimama. Bani Israila 70,000 wamelala kama kuku, wote wameuawa. Hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, Allah Musa akamwomba Allah akamwambia, ya Rabb, ewe Allah, umewaua sasa hao wote, unajua watu itakuwa ni ngumu tena kuniamini mimi, kwa sababu nikienda kuwalingania watasema ukiondoka na huyu anakwenda kukuua huyu, umenipa mzigo mzito katika dawa yangu. Ya Rabb, nakuomba wafufue Bani Israeli kwa fadhila yako na kwa huruma yako. Allah subhanahu wa ta'ala akawafufua. Anasema Allah katika Qur'an, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, kisha tukawafufua baada ya kufa kwenu ili muweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Bani Israeli baada ya kuonja kitu kizito ambacho ni mauti, kitu gani kilichofuata? Walipoonja kitu hiki kizito mauti, ambapo ni jambo zito mno na yenye uchungu mkali mno, je, walinyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, walikubali kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuonja mauti? Wanasema ahlul ilmi, nyoyo zao zikawa ni ngumu zaidi kuliko hapo mwanzo. Katika wao kulikuwa na mwenzao mmoja, alikuwa na mali, ana pesa, lakini alikuwa hana ndugu, alikuwa anaishi na watoto baba mkubwa na baba mdogo katika Bani Israeli. Mmoja katika watoto baba mkubwa akamwekea sumu huyu kwa ajili ya muue, kwa sababu anajua akimuua huyu mali zote atarithi yeye. Ayuha nasu ibadallah, alipofanikiwa kumuua, Bani Israeli walichukizwa na jambo lile, kwa sababu yule alikuwa baadhi ya misaada. Ikabidi Bani Israeli wafunge safari kwa Musa, waende wakamwambie, tunataka utuambie ni nani muuaji. Katika Suratul Baqara aya nambari 67 mpaka aya nambari 68 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qal a'udhu billah an akuna min aljahilin. Katika Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qala Musa liqaumi, kumbukeni Musa alipowaambia watu wake akawapa maelekezo maalum ya kufanya kwamba inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mola wenu anakuamrisheni chinjeni ng'ombe. Si mnataka kufuke huyu, chinjeni ng'ombe. Kisha mkishamchinja ng'ombe, sehemu ya nyama inayobakia inacheza, mpigeni yule aliyokufa, kisha baada ya hapo atafufuka. Qalu, wale Bani Israeli wakasema, atattakhiduna huzwa, unatufanyia mzaha wewe, unatuletea masiara. Ng'ombe, kuchinja ng'ombe na kufufua mtu kuna mahusiano gani? Qal, Musa akasema, a'udhu billah an akuna min aljahilin, najikinga kwa Allah na mimi nisiwe katika wajinga kama nyinyi. Ayuha nasu ibadallah, amri waliopewa ni moja, watafute ng'ombe kisha wamchinje, alafu sehemu ya nyama inayobakia kucheza wampige nayo maiti, kisha atafufuka yeye maiti ndo atawaambia nani aliyomua. Lakini Bani Israeli awamu hii wanataka wamkomoe Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hi.
Wakamwambia Bani Israeli kumwambia Musa, tunaomba utuombee kwa Mungu wako atubainishie ni ng'ombe gani huyu wa kumchinja. Qala innahu yaqul, Allah akamwambia Musa, waambie hakika yake Allah anasema innaha bakaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalik fafa'alu ma tu'marun. Ng'ombe wa kuchinja asiwe mzee aliyezeeka na wala asiwe mdogo mno, awe ni wa saizi ya kati. Fafa'alu ma tu'marun, fanyeni mlichoamrishwa, msiendelee kuhoji. Pamoja na amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado Bani Israila wakaendelea kumhoji Musa. Qalu ud'u lana rabbak, mwambia Mungu, wewe Musa bado hujakoma wewe, ud'u lana rabbak, tuombee kwa Mola wako, yubayyin lana ma launuha, atuambie huyu ng'ombe rangi gani, mweusi, mwekundu, wa njano, wa bluu, ni ng'ombe gani huyo rangi yake tunataka tujue. Qal, Allah alipojua kwamba hawa lengo lao ni kuleta uzito, na Allah akawafanyia uzito vile vile. Innahu yaqul, Musa akawaambia, Allah anasema innaha baqaratun safra, ng'ombe wenye wa kuchinja awe ni ng'ombe wa njano fulu, asipatikane na doa la rangi nyingine yote zaidi ya rangi ya njano. Tapata wapi leo ng'ombe wa njano katika ulimwengu wa leo? Na Allah subhanahu wa ta'ala akawakazia vile vile Bani Israili, awe ni rangi ya njano, lakini sio rangi ya njano peke yake, fati'un launuha, iwe ni rangi ambayo iliyokolea, tasurru nadhirin, inayowafurahisha wenye kumtazama. Tunamhitaji ng'ombe huyo, mchinjeni huyo, ndipo maiti yenu yafufuke. Bani Israeli wakatafuta wewe wakashindwa. Qalu, wakarudi kwa Musa kumwambia Musa, ud'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, tuombee kwa Mungu wako atuambie ni ng'ombe gani huyo. Innal baqara tashabaha alaina, huyu ng'ombe ametutatiza sisi wa njano, asiwe mrefu, asiwe, mwambie Mungu wako ni Mungu gani, ni ng'ombe gani huyo. Wa inna insha Allah la muhtadun, na awamu hii Allah akipenda tutapatia. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau si neno lao hili la insha Allah, basi Allah angeendelea kuwakazia. Waliposema insha Allah, Allah akawafanyia wepesi, wakampata ng'ombe na kisha wakachinja ng'ombe ambaye walielekezwa kwamba la dhalulun tuthiru al-ardh wala tasqi al-ardh musallama la shiyata fiha, ng'ombe ambaye hajawahi kufanya kazi ya kilimo, kulima wala kumwagilizia, awe ng'ombe ambaye hafanyi shughuli hizo. Qalu, Bani Israeli kumwambia Musa, alana ji'ta bil haqq, tangu tumeongozana na wewe leo ndio umekuja na maneno ya haki. Basi wakampata ile ng'ombe kisha wakamchinja, fadhabahuha wa makadu yafalun, wakamchinja na wakafanya yale walioelekezwa. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Bani Israeli, anasema wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna dribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Kumbukeni baadhi yenu au mmoja wenu alipoua nafsi na nyinyi mkatatizika, mkataka kujua ni nani muuaji. Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisheni kuchinja ng'ombe kisha mpigeni. Alipopigwa tu maiti akanyanyuka na hakuulizwa nani kakuwa, mwenyewe alipoamka akasema qatalani fulan ibn fulan ibn ammi, ameniua mimi fulani ibn fulani, mtoto baba yangu mdogo au baba yangu mkubwa. Mwenyewe akataja. Allah akawakumbusha neema hii, namna ambavyo Allah alivyofadhilisha Bani Israila. Baada ya mtu kutaja haya aliyotaja kwamba ameuliwa na fulani, baada ya kumaliza hilo akalala tena akafa tena. Ayuha nasu ibadallah, hal raja'u ila Allah ba'da hadhihi mu'jizatin adhima? Je, Bani Israili walirudi kwa Allah wakanyenyekea kwa Allah baada ya muujiza huu mzito kabisa waliokuwa nao? Allah anasema katika Qur'an, nyoyo zao zikawa ni ngumu zaidi kuliko mwanzo. Anasema Allah katika Qur'an, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu wa yakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kisha zikawa ngumu mno nyoyo zenu kuliko hata mwanzo, Ni kama vile jiwe au zaidi ya jiwe ugumu wake, kwa sababu yapo katika mawe ambayo yanapitisha ndani yake mito, na yapo katika mawe ambayo yanapasuka na maji yanatoka, na yapo katika mawe ambayo yanaporomoka kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nyinyi hamko hivyo. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kwa hayo mnayoyasema, kwa hayo mnayoyafanya. Kisha Allah akatuelekea umma Muhammad akatuambia, afatatmaun ayyuminu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hivi nyinyi umma Muhammad mna matumaini ya kwamba Bani Israili watawaamini tena nyinyi Mayahudi, watakubali Uislamu wenu, hali ya kuwa katika wao kulikuwa na kikundi ambacho walikuwa wanasikia wazi wazi maneno ya Allah kisha wanayageuza baada ya kuwa wameyafahamu. Hayo walikuwa wakiyafanya Bani Israili. Ayuha nasu ibadallah, fa amarahum Allah ta'ala bi ardhin, Allah akawaamrisha Bani Israili waende katika ardhi ambayo ndani yake kuna watu wanaishi, wakapambane na watu hao kisha watoe katika ardhi hiyo na wao waingie humo. Hiyo ndio itakuwa ardhi yao ya ahadi, itakuwa ndio nchi yao ya milele, wataitawala ardhi hiyo maisha yao yote. Wakaondoka na Musa wakafika mpaka katika mipaka ya ardhi hiyo. Musa akawaambia, Allah yuko pamoja nasi, twendeni tukapambane kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na ahadi ya Allah yuko pamoja nasi, tutashinda, tutawatoa hawa katika ardhi hii. Hii ndio itakuwa ardhi yenu. Mmetolewa kwa Firaun, ardhi yenu ni hii, mmeletwa na Allah, mtaishi kuanzia leo hapa. Lakini sharti lazima tupambane, kisha tuwatoe hawa watu majabari waovu wenye kufanya ufisadi katika ardhi, watoke hao, sisi ndio tuishi katika ardhi hiyo. Sikiliza Bani Israeli walichomjibu Musa, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abada ma damu fiha idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Bani Israeli wakamwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha, sisi hatuwezi kuingia kwenye kijiji hicho hata ufanye nini, hatuwezi kuingia huko. Maadamu fi abada, milele, maadamu fiha, muda wa kuwa viumbe hawa wako katika mji huu, sisi hatuwezi kuingia katika mji huu. Lakini cha kufanya Musa, sisi tuna rai, tumepata ushauri, idhhab anta wa rabbuka faqatila, sisi tunaona nenda wewe na Mungu wako mkapigane, inna hahuna qa'idun, sisi tunawasubiri hapa, toki hapa, tunawasubiri hapa. Faghadiba Allahu alayhim, Allah akakasirika, wala anahum, na Allah akawalaani, faghayyarahum alqiradata walkhanazir, na akawabadilisha wakawa ni manguruwe na manyani na mangedere kwa hasira ya Allah, kuona ni watu wasiofadhilika. Ukijiona wewe ni bishi, kuna wabishi waliotangulia kabla yako. Wa inna adhab Allahi la shadid, na hakika adhabu ya Allah ni kali, ikawafika Bani Israili. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala alainishe nyoyo zetu, tumwombe Allah asitutie uzito.